Tunamtakia kila la heri mtoto huyo. Mojawapo ya ahadi za muungano wa Jubilee ambazo serikali imeshindwa kutekeleza ni ile ahadi ya kuwapa vipakatalishi wanafunzi wanaojiunga na darasa la kwanza. Huku siasa zikiathiri ahadi hiyo, kijiji kimoja katika kaunti ya Kilifi kimepiga hatua kwenye suala la watoto wa shule za msingi kutumia vipakatalishi. John Juma alizuru kijiji hicho katika kaunti ya Kilifi na kupata wanafunzi wa darasa la 5 wakitumia simu tableti badala ya vitabu.
Tunapitia vichaka ili kufikia shule ya msingi ya Mkomani hapa Kilifi. Katika darasa la 5, masomo maalum kwa kutumia simu tableti yanaendelea. Mwasisi wa masomo haya Ramadhan Hamisi anawaongoza takriban wanafunzi 20, kila mmoja akiwa na tableti. Wakishawasha vidude hivi wanajisajili kwa kutumia majina yao na shule yao ili waingie katika maktaba huru ya Bell inayohifadhi mamilioni ya vitabu mbalimbali duniani.
Go to the teacher now. Here it is.
Kisha wanachagua vitabu wanavyotaka vya taifa lolote vinavyohusu somo lolote.
Vitabu haviko ndani ya hii tablet. Vitabu viko katika sehemu inaitwa cloud, na hiyo cloud inajiita Bell. Tuko na Kenya Bell. Kenya Bell iko na vitabu milioni na milioni ya vitabu. Lakini sasa kutoka Kenya Bell tunatengeneza Kilifi Bell. Kwa nini Kilifi Bell? Kilifi Bell kwa sababu vile vilioko Kilifi viko tofauti na vile vilioko Mandera ama vile vilioko Embu. Kwa hivyo lazima kila community kama sisi Kilifi County tunachukua zile materials ambazo tunajua zitatusaidia sisi kama wanafunzi wa Kilifi.
Mwanafunzi Stanley ni miongoni mwa wale walionufaika kwa kasi sana tangu masomo haya yaanzishwe takriban miezi 3 iliyopita.
Nikiona mwenzangu ameishika pia mimi nataka nishike. Ndo kawa naambiwa ni mshamba, mshamba, mshamba. Nikasema basi kama ni mshamba niache na ushamba wangu, lakini najua pia ipo siku na mimi nitakuja barikiwa nishike.
Kando na usomaji wake unaotiririka na kuvutia,
You should not have done it. But now knife said, if I were so powerful, would I be burned by a fire?
anafurahia kupata vitabu mtandaoni, vitabu ambavyo hakuweza kununuliwa na wazazi.
Imenifunza kusoma na kujua mambo mengi kutoka kwake, hata kusoma hadithi. Hadithi nyingi nimezitoa humu ndani na kuanza kuelezea marafiki zangu.
Mwalimu akitaka wanafunzi wasome vitabu aina fulani, ni yeye ndiye atakuwa na direct wanafunzi. Mmeona kitabu inaitwa fulani, weka kwa shelf. Unaona kitabu fulani, weka kwa shelf, mpaka pale mwanafunzi atakuwa na vitabu vile ambavyo anavitaka. Kuna hesabu, kuna sayansi, kuna jiografia.
Tableti hizi zimeandaliwa kutumika kimasomo pekee, wanafunzi kubadilishana mawazo na wenzao katika mataifa mengine, kufanya mitihani mtandaoni, yasahihishwe mtandaoni na matokeo yawekwe mtandaoni.
Unatusaidia upande wa masomo. Tulikuwa tuna shida ya kusoma, lakini sasa tunachangamka.
Maadamu zimeunganishwa na tarakilishi ya anayewafunza, mwalimu anaweza kuona kila jambo analofanya mwanafunzi.
Anaweza ona kwenye laptop na amwambie mtu fulani ama mwanafunzi fulani, tafadhali usifanye hiyo kitu unafanya. Alafu wakati mwanafunzi amechukua kitabu kwenye cloud na ameanza kuisoma, hiyo information inapitia kwa Raspberry Pi na inaenda kwa laptop. Kwa hivyo mwalimu anaona kwamba kitabu fulani kimechukuliwa na mtu fulani na anakisoma. Kitabu kimoja kinaweza chukuliwa na wanafunzi wote dunia mzima.
Kila wiki wanafunzi 300 katika jumla ya shule 15 zilizopo vijijini Kilifi wananufaikia masomo haya, hali ambayo imewapa wanafunzi hao hamu ya kuja shule kila siku.
Wana hamu kabisa ya kusoma na kukariri masomo yao. Tatu, walimu pia wakiona vile vipakatalishi wanapata kuhimizika katika kazi zao za kufundisha kila siku.
Wazazi kwa upande wao wanatizama masomo haya kama mwanzo wa vijiji vyao kuinuka, ili wanafunzi wao wawe wavumbuzi na wabunifu wa mambo ya kiteknolojia siku za usoni.
Watasomea mpaka warushe roketi. Manake sisi hatujapata roketi huku kwetu, hatujapata mtaalamu ambaye aweza kuunda kitu kikaambiwa hichi ni cha mahali fulani.
Wameanza kujua mambo mengi hata kushinda sisi, kwa sababu wengine sisi hata tablet hatujajua ku operate, lakini wao wameshajua na kuna mengi ambapo kwamba wao wanafahamu.
Masomo haya ni ya mjarabu, yaani pilot stage.
Mradi unaotokana na pendekezo lililowasilishwa na mkaazi wa Kilifi Ramadhan Hamisi Ndiga katika warsha aliyohudhuria ya Young African Leaders Initiative nchini Marekani mwaka jana.
Wanaonewa wivu na wenzi wao. Wenzao wanaona ni kwa nini nimetumia njia gani kuwapata wale wachache, wanaona kama kumekuwa na upendeleo. Na ni matumaini yangu kwamba baadaye zitaletwa tablets za kutosha na watoto wote kwa shule wataweza kufaidika.
Taifa zima likiendelea kusubiri serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa wanafunzi wa darasa la kwanza vipakatakilishi kote nchini, wanafunzi hawa katika vijiji vya Kilifi angalau washauonja mradi kama huo. Mara nyingi masuala yanayofungamana na teknolojia au ubunifu wa simu huhusishwa sana na mjini, hali ambayo huacha wengi wanaoishi mashambani au vijijini kuwa maskini wa teknolojia. Hivyo basi mradi kama huu wa kutumia vijisimu tembe, wengine wakiita vijisimu vipatalakilishi au vijisimu tableti, ni mradi ambao unatarajia kwamba utaleta mabadiliko katika maisha ya wanafunzi vijijini. Na katika kaunti hii ya Kilifi, shule hii ya Mkomani, wanafunzi mfano huyu aloketi kando yangu anaweza elezea mwenyewe.
Hata mashambani tunatumia tablet.
Na je, wewe?
Hata sisi tumekuwa digital.
John Juma, KTN, katika shule ya msingi Mkomani, kaunti ya Kilifi.